Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habarini za asubuhi wanahabari. Mimi naitwa Donasian Ngalewa Kesi, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Ndugu wanahabari, ni wakati mwingine tena ambapo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunawakaribisha ili kuwahabarisha kuhusu utendakazi wetu kwa kipindi cha miezi mitatu kupitia kwenu kama ilivyo utaratibu wetu wa kawaida. Nakaribishwa sana katika mkutano huu kwa ajili ya kufanya kazi hii muhimu sana kwetu na kwa wananchi wote kwa ujumla. Katika kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka 2021, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na imefanikiwa kutekeleza majukumu hayo katika idara zake tatu ambazo ni uchunguzi, uzuiaji na elimu kwa umma. Ndugu wanahabari, katika eneo la uchunguzi tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Katika kipindi hicho, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imepokea jumla ya taarifa 229. Katika taarifa hizo, taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa zilikuwa ni 133 na zisizohusiana na rushwa ni taarifa 96. Katika taarifa hizo 133 zilizohusu rushwa, tumefungua majalada ya uchunguzi ambapo majalada yaliyofunguliwa na kufikia hatua za uchunguzi wa kina ni majalada manne na majalada manne yamekamilika na kwenda Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Majalada 125 yaliyobaki uchunguzi wake bado unaendelea. Mchanganuo wa kisekta wa malalamiko 229 yaliyopokelewa ni kama ifuatavyo. Asasi binafsi tumepokea jumla ya taarifa 99, TAMISEMI tumepokea jumla ya taarifa 36, mahakama tumepokea taarifa 13, polisi tumepokea taarifa 9, elimu taarifa 9 na nyingine ambazo zimelalamikiwa kwa idadi ndogo. Katika kipindi husika, kesi mpya moja imefunguliwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea mahakamani kuwa ni kesi 11. Pia kipindi hicho kesi mbili zimefanikiwa kumalizika na kutolewa hukumu, na katika kesi zote hizo Jamhuri imeshinda zote mbili. Kwa upande wa taarifa 96 ambazo hazikuhusiana na vitendo vya rushwa, taarifa 65 watoa taarifa wake wameshauriwa hatua za kuchukua ikiwa ni ili kupata haki zao, na taarifa 33 zimehamishiwa katika idara nyingine kwa hatua zaidi. Katika uelimishaji umma, ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni iliendelea na jukumu la kuelimisha umma kupitia njia mbalimbali, lengo likiwa ni kuwahamasisha wananchi kushiriki kwa vitendo katika mapambano dhidi ya rushwa. Uelimishaji ulifanyika katika kuendesha semina 11 kwa makundi mbalimbali na mikutano ya hadhara mitano. Pia tumeshiriki katika onyesho moja na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 23, kipindi cha redio kimoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari mkutano Moja. Vile vile TAKUKURU Kinondoni kwa kushirikiana na ofisi za Ilala na Temeke ilishiriki katika utambulisho wa muongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji wa kufundisha vijana wa Scout. Takumbuka kwamba tulizindua muongozo kwa ajili ya kufundisha viongozi wa Scout na hao viongozi wa Scout waweze kwenda kufundisha vijana wao wa Scout ambao wako mashuleni pamoja na vyuoni. Kwa hiyo mwongozo huu tuliweza kutambulisha kwa mkuu wa mkoa ili naye aweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo mwongozo huu wa mafunzo unatokana na mkakati uliopo kati ya TAKUKURU na Chama cha Scout Tanzania ambao ulizinduliwa rasmi Machi 2020. Mkakati huu wa TAKUKURU na Scout ambao kwa kifupi unaitwa TAKUSKA ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa mapambano dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa awamu ya tatu ambao lengo lake ni kuwaongoza wawezeshaji ili wawafundishe vijana wa Scout kuwa waadilifu, wawajibikaji, wazalendo kuanzia ngazi yake binafsi, katika familia, shuleni na jamii kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, katika kufanikisha mpango wa TAKUKURU inayotembea, kipindi hiki tulishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni kuelimisha wananchi katika wiki ya huduma kwa jamii ambayo ilijulikana kama One Stop Jawabu. Katika huduma hii, uelimishaji huo ulifanyika kwa muda wa siku 7 na ulianzia tarehe 16 mwezi wa 12 hadi tarehe 22 mwezi wa 12 katika eneo la viwanja vya Posta vilivyopo Kijitonyama, Dar es Salaam, na ulilenga kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa wilaya Kinondoni kwa urahisi na kwa gharama nafuu katika eneo moja. Kwa hiyo TAKUKURU pia ilielimisha jumla ya taasisi 40 katika kusanyiko hilo la siku 7. Tuliweza kuwasiliana na taasisi 40 zilizoshiriki katika maonyesho hayo. Baadhi ya taasisi hizo naweza kutaja chache ambazo ni CRDB, NIDA, RITA, Uhamiaji, NMB Bank, DAWASCO, TRA, OSHA, TARURA, EWURA, TTCL, BRELA, CHF, NSSF, TLS, afisa kazi na idara zote za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hawa wote walishiriki katika One Stop Jawabu na sisi tuliweza kutoa elimu ya rushwa wakati tumeshiriki nao kwa pamoja. Kwa hiyo uelimishaji huu umewezesha wananchi mbalimbali kuweza kupata huduma yetu, na waliokuwa na taarifa kuhusu vitendo vya rushwa waliweza kuvitoa na sisi tulivipokea na tunaendelea kuvifanyia kazi. Ndugu wanahabari, katika eneo la uzuiaji rushwa tumefanya yafuatayo. Katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2021, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefanya ufuatiliaji wa fedha za miradi jumla ya shilingi bilioni 2,992,808,667, ambapo shilingi 72,808,066 na 667 ni za uhamasishaji wa chanjo ya Uviko 19 na shilingi bilioni 2,920 milioni zilitumika katika ujenzi wa madarasa. Lengo la ufuatiliaji wa miradi ni kuhakikisha kuwa fedha zinazotumika zinatumika kihalali na zinazingatia ubora na thamani ya fedha kwa muda husika. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefuatilia miradi ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari katika mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, na jumla ya shule za sekondari 25 zenye jumla ya vyumba 146 vilifuatiliwa. Ufuatiliaji huu haukubaini mapungufu yoyote na tayari ujenzi wa shule hizo umekamilika na wanafunzi wanaendelea na masomo. Pia TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilifanya chambuzi za mifumo miwili ambazo ni uchambuzi wa tathmini ya utendaji kazi wa Wakala wa Ununuzi wa Umma JIPSA, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya Wakala wa Huduma za Ununuzi wa Umma na kupendekeza mikakati ya kuboresha zaidi huduma kwa ufanisi. Mfumo wa pili uliochambuliwa ni mfumo wa viashiria vya rushwa ya ngono katika sekta ya elimu, lengo ikiwa ni kubainisha maeneo hatarishi yanayochochea vitendo vya rushwa katika sekta ya elimu na kuweka mikakati ya namna ya kuzuia vitendo hivyo. Kwa ujumla, uchambuzi uliofanyika umewezesha waliohojiwa kutoa maoni kuhusu uboreshaji wa huduma kwa upande wa Wakala wa Ununuzi wa Umma Serikalini, yani JIPSA. Pia upande wa rushwa ya ngono, waliohojiwa wamebainisha uwepo wa viashiria vya rushwa ya ngono katika sekta ya elimu vinavyojitokeza wakati wa mitihani, uhamisho pamoja na upatikanaji wa huduma mbalimbali. Baada ya uchambuzi huo, TAKUKURU iliitisha kikao na wadau husika na kwa pamoja tuliweka mikakati ya namna ya kushughulikia mapungufu ambayo tuliweza kuyabainisha. Ndugu wanahabari, mikakati kwa kipindi cha Januari 2022 hadi Machi 2022. Katika kuhakikisha kuwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma inayowafikia wananchi wote, tunaendelea na utaratibu wa kutenga siku maalum ya kusikiliza malalamiko na kero za wananchi kwa kuwafuata maeneo mbalimbali katika mpango wetu ambao tunauita ni TAKUKURU inayotembea. Hata hivyo, tunapenda kuwajulisha wananchi kwamba ofisi zetu hapa Kinondoni na wilaya Ubungo, kila siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi tunatenga muda wa kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kama kuna mtu mwenye kero yake, basi Alhamis ya mwisho wa mwezi ofisi zetu ziko wazi na tunawasikiliza. Vile vile tutaendelea kushirikiana na chama cha Scout nchini chini ya mpango wa TAPUSKA katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kutekeleza mkakati tuliojiwekea, tunatarajia katika kipindi cha Januari 2022 hadi Machi 2022 tutatoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa ikiwemo ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na ufundishaji wa vijana wa Scout pamoja na kufuatilia na vilabu vya wapinga rushwa mashuleni. Hitimisho. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU na pia kuepuka matapeli wanaoibuka na kuwapigia simu wananchi kwa kujifanya wao ni maafisa wa TAKUKURU, huku wakiwatapeli kwa kuwadai kuwa wana uwezo wa kuwafutia tuhuma zao na huku wakiwaomba pesa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi, itakapotokea mtu anapigiwa simu na mtu anayejitambulisha ni afisa wa TAKUKURU, ni bora akampigia kamanda wa TAKUKURU kuulizia, je, huyu anayenipigia anatoka Kinondoni, ili kuepusha Watu kudaiwa fedha na matapeli huku wakichafua vijana wa TAKUKURU kwamba wao ndio wanaomba fedha. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote kuwa mpatapo taarifa zozote za rushwa na matapeli kama hao, kutoa taarifa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya dharura 113. Namba hii ni ya bure, kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuitumia wakati wowote. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu langu, ni jukumu letu sisi sote. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane na kazi inaendelea. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.